Tunao wajibu mkubwa kama taifa kupitia ofisi ya Waziri Mkuu kwa maagizo mahususi ya Mheshimiwa Rais, ilani ya Chama cha Mapinduzi, sera pamoja na sheria. Kwanza kuhakikisha tunawatambua vijana wote nchini, lakini sio tu kuwatambua kwa majina yao, lakini unaenda hatua ya mbali zaidi, wanafanya nini, wanawajibika vipi kwenye taifa lao. Lakini tatu ni kuhakikisha tunaenda kuwasikiliza vijana, na nne kwenda kuwahudumia. Sasa baada ya hapo, ukishawasikiliza vijana, utajua tuna wajibu mkubwa kwanza wa kuhakikisha tunawabadili mtazamo, kuwa na mitazamo chanya. Tunazitathmini kila wakati kuweza kuona tunayafikia malengo hayo, kwamba kila wizara sasa ihakikishe inabuni fursa za ajira za moja kwa moja na zisizo za moja kwa moja. Kila wizara ibuni mafunzo na mikakati ya kuwasaidia vijana. Wizara yetu ya mifugo na uvuvi imeweza hilo, ambayo ni wizara ya madini nayo chini ya Mheshimiwa Mavunde, ya kilimo chini ya Mheshimiwa Bashe. Zote hizi zimeweza kwenda kwenye programu ambazo ofisi ya Waziri Mkuu ni wasimamizi na waratibu wa shughuli hizi, na wao wanaenda kutekeleza. Tunahakikisha tunawatengea fedha na hata zile fedha za matumizi tumeendelea kuzitoa. Profesa, vijana wako hawa tumeendelea kutoa, ingawa wameomba ziongezwe, tutaona utaratibu. Walio vijana waliosoma kama ni mainjinia wapate ajira, kama hawajasoma, hata kama hajasoma, si nguvu anayo, atauza hata nguvu, atasogeza nondo na simenti. Mpe hela kijana wa Kitanzania. Zipo wizara nyingine, kwa mfano maliasili na utalii, vivyo hivyo, watalii wakija, wapo wale ambao hata kuwaonyesha njia wakapate fedha. Tunatengeneza utaratibu huo, tunawapa mafunzo. Wapo wanaouza vile vifaa, vinyago, lakini pia zile artistic work, zile nini wanasema kazi za sanaa, wanafanya kazi hiyo, tunawawezesha, tunawapa mkopo. Dr. Samia Suluhu Hassan akaenda eneo jingine la kwamba halmashauri zote nchini zikikusanya fedha, 10% ya mapato ya fedha zote ghafi za halmashauri ziwekwe pembeni. Tumebadilisha mwongozo, unaweza kupewa mkopo kijana mmoja uliyejisimamia, unaaminika, tunajua unakokaa, haukimbii, ni mwaminifu, tunakupa kuanzia milioni 1 mpaka milioni 50 peke yako, sio lazima wako. Ukisajili kikundi pia hata mshiko unaongezeka, si ndio? Tukuombe hati ya nyumba utaitoa wapi? Hata tukisema leo, wengine walikuwa wanasema profesa, wanasema tumieni hata vyeti vyetu vya degree mtukopeshe. Tukiwakopesha kwa vyeti vya degree, wengine sio waaminifu, tutajikuta tunabaki na hivyo vyeti, alafu unaenda kule mtaani una ushahidi wa kwamba ulisoma. Uongo kweli? Wakuu wa wilaya wote wana maelekezo maalum, wakuu wa mikoa wote wana maelekezo maalum, mawaziri wote wana maelekezo maalum ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba ahakikishe mipango yoyote na mikakati ya kifedha iende kulenga kuongeza ajira, kuongeza mitaji, kuongeza fursa za vijana. Tumetoa mwongozo kwamba halmashauri zote nchini na tenda zote za serikali kwenye manunuzi 30% wapewe vijana. Makampuni machache ya vijana yalijitokeza, mengine yalikuwa ndio wamesajili tu, lakini hawaonekani mtaani. Lakini fedha zipo zaidi ya bilioni 300 ambazo zilikuwa ni sisi kwenda kuziomba tenda hizo kupitia halmashauri, kupitia kwenye taasisi za serikali tuweze kutumia fursa hizo. Kwa hiyo ni fursa ambazo zipo na tuna wajibu wa kuendelea kuambia, na ndiyo maana. Lakini pia wapo vijana ambao tumewapa mafunzo mengine kupitia programu ya wanagenzi, kupitia ofisi ya Waziri Mkuu, utengenezaji wa vyuma, usukaji na kadhalika. Zaidi ya vijana 9,593 wamenufaika. Lakini pia wapo vijana wamemaliza mafunzo, wameingia kwenye mafunzo Januari, vijana wengine 6,000 na wanalipiwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kuanzia gharama zao za chuo, maeneo ya malazi na chakula na hela ya kujikimu. Vijana 6,000. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan?